Kwenye kali ya kitaa, kali yako tunaing'aza, wasanii msionekana, tumewaletea mwangaza. Ili pindi la kijanja, habari hii sambaza. Kama wewe ni mkali, basi kamata kipaza. Semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV, ipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV. Oya, semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV, chimbo lipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV.
Kali ya Kitaa. Kali ya Kitaa.
Yes, bana, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini bila kusahau pale YouTube. Cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na burudani kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi tunakuletea hizo taarifa, si ndio? E bana, hii ni Kali ya Kitaa Season 2 na leo niko maeneo ya Buza Kipera, nimekuja kukutana na wakali ambao wanafanya mziki wa Singeli. So kupitia comment pale utadondosha, utasema je, hawa ni wakali umewapitisha ama ni aje ama ni janja janja tu kama wakali wengine ambao wanasemekana ni wakali lakini sio wakali. E bana, mambo vipi?
Fresh fresh bla.
Kama kawa. E bana, nyinyi mnafahamika kama nani?
Kama kawaida. Si huku tunafahamika kama Mapacha Singeli Brand.
Yeah.
Ukitaka kumpata mmoja mmoja unaenda kama Mjapani OG aka Papi, huyo huko anaenda kama Zungua Mgudi. Kwa hivyo jina letu linaenda kama Mapacha Singeli, ndio watu wanaolifahamu kwa mtaani na kila sehemu.
Okay, sawa. Yaani maana yake kwamba nyinyi wawili kwa pamoja mnaunda kundi la Mapacha Singeli. Ila wewe kama wewe unaitwa, yani jina lako official, yani kwenye Instagram, kwenye TikTok,
Mimi naenda kama Papi.
Papi.
Ya, watu wakiona Papi OG, Papi OG ukisearch pale YouTube, ukisearch TikTok, Instagram kote unatupata. Facebook Papi OG.
Mwanangu hapo
Mimi naenda kama Mgudi, Amgudi ya mitandao yote TikTok, Instagram, kote wanatupata hivyo.
ilikuwaje mpaka mkaamua kujiita Mapacha Brand Singeli? Yaani kwa nini ilikuwa hivyo Mapacha?
Yaani Mapacha Singeli bwana, kwa ukweli sio unavyotuona mapacha kweli. Yaani huo ndugu yangu japokuwa wanasema mapacha tusiofanana, lakini si mapacha kweli. Tumezaliwa tumbo moja, mama yetu mmoja, baba yetu mmoja, na mziki, tasnia ya mziki tumeanza kufanya wote. Kwa hiyo ni kitu cha kifamilia. Kwa hiyo Mapacha Singeli ni kundi la watu wawili. Sisi tunaenda kama mabantu.
Okay, yani kwa kama hawa mabantu wengine hawa hapa.
Mabantu wa Singeli kabisa.
Yaani mabantu wa Singeli.
Na tunaua unyama wote.
Je, kwa mtu ambaye anakutazama saizi kupitia Kwaro TV akitaka kuamini kwamba nyinyi kweli ni mapacha kwa kuzaliwa, natamani kujua majina yenu halisia. Jina lako halisia kwenye cheti cha kuzaliwa, ndugu yangu.
Mimi jina langu halisia Hussein Hamisi Mwenyimvua ndio jina langu.
Ndugu yangu
Mimi nakwenda kama Ibrahim Hamisi Mwenye Mvua.
Ibrahimu Hamisi.
Ya.
Wewe Huseni, huyu Ibrahimu. Alafu kwa pamoja ndo Mapacha Singeli.
Singeli.
Okay. Kwa muda ambao mmeanza game mpaka sasa hivi, yani mna muda gani kwenye game ya muziki?
Kwenye game la mziki tumeanza muda kwa kweli, lakini kutokana na vitu ambavyo tunaviweka na management yetu ambayo mablaza zetu akina Dr. Nchemo wanatusupport na wanatupa mwamko mkubwa. Yaani vitu vimeanza kufanyika sio muda. Nafikiri mwaka huu watu watajua nini tunafanya Mapacha Singeli, kwa sababu huko za nyuma siwezi nikazihesabia sana kutokana sasa hivi ndo mziki unaanza rasmi sasa. Yaani tunaanza kufanya mziki wenyewe. Yaani mtu akisikiliza mwenyewe lazima aseme kabisa ya hawa Mapacha Singeli wamejiandaa kufanya kitu fulani.
Okay, kwa upande wako sasa mwanangu wa Mgudi kutoka Mapacha Singeli, tangu umeanza muziki mpaka sasa hivi changamoto zipi kwa upande ambazo unaziona yani zinakukwamisha kufikia kuwa A-list ya wasanii ambao tunawasikia wenye majina?
Kwa upande wangu mimi changamoto kubwa ambayo naiona mimi ni changamoto labda tuseme wawekezaji tu, lakini kwa support tunayo, kila kitu ambacho cha msingi ambacho tuwe nacho wasanii tunacho, ila ni support tu ya hela ambao watu wanakuja kutia hela nini kama hivyo, lakini hakuna kipengele kikubwa yeah.
Okay. Mashabiki ambao wanapenda muziki wa Singeli wategemee raza gani ya tofauti kutoka kwa Mapacha Singeli ya this time around 2026? Mwaka umeanza, watu wana hasira, ngoma mpya kila siku watu wanafanya. Je, nyinyi Mapacha, je, mna raza gani tofauti ili watu waamini kama nyinyi kweli ni mabantu kutoka kwenye muziki wa Singeli?
Si bwana mziki wetu wa kitemeke temeke. Kwa hiyo watu ukitaka kujua utofauti wa singeli kati ya watu wengine na sisi, yani inabidi ipigwe mziki kweli mtu aone.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunajua tunasemaga vitendo, tunajua zile ya.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tutafanya kitu ambacho mtu ajue kabisa katika singeli sisi tuko vizuri katika nini, kwa sababu mabantu sisi, yani singeli yetu sisi kama mabantu tunaimba ladha zote.
Yeah. Yeah.
Hata Bongo Flava mtu akihitaji na collab ya Bongo Flava si naimba.
Ili swali bwana, kuna sehemu nilipita nikamuuliza mshikaji mmoja hivi msanii, nikamwambia bwana, wewe msanii gani ambaye umkubali, yani ukimwangalia akaenda mjini anaiti lakini hamna kitu. Si unanielewa? Si mnanielewa hapo ninachomaanisha? Yani ameenda yuko pale anaiti nini lakini hamna kitu.
Kwa mimi hapa ameenda sana au kile,
Yani hivyo hivyo lakini hamna kitu. Yani unaona kabisa yule pale mimi si hatuwezi. Wewe mtaje.
mimi kuna mtu mmoja hivi anajiita Swahili Kidi.
Swahili Kidi.
Mbwido, Mbwido.
Mbwido. Yule wa Bongo.
Simuelewi. Huyo huyo simuelewi.
Wa manetu Mbwido.
Bwana, kwenye game la muziki kwa upande wetu binafsi siwezi nikaona mtu yoyote anaoingia.
Wewe Yeah, yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi wote wasanii tunaheshimiana, wakina Don Breezy, Marume, wakina wapo wasanii kibao.
Si nani?
Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, sisi tunafanya kwenye nafasi yetu.
Ndio.
Lakini ukizungumzia kuhusu swala la
Wewe nitajie mmoja usiambe kaenda lakini yani kwamba hamna kitu basi tu, yani kwamba ile upepo umeenda umepita naye. Tajie.
upepo umepita naye hapo Marume upepo umepita naye.
Malume. Bana Mbwido msanii kutoka Bongo. Hadi wa Bongo tena. Sasa hivi wa Bongo kashatoka Mbwido, sasa hivi yuko watoto wa Uswahilini. Ndugu yangu bwana, vijana anasema kwamba upepo. Malume na wewe ndugu yangu upepo umepita na wewe. Sawa, hili ni swali la kizushi. Ukiambiwa uchague, hapa kuna 32, hapa kuna 45. Wewe enda kwa nani?
Mimi naruka na 45 kabisa.
45. Kwa nini?
45 kwanza mziki wake.
Yeah.
Mziki wake ni wa kitofauti. Sijaona kwenye mziki wake 45 kaje.
Mwanangu 45 hapa 32.
Mimi lazima niende kwa 45. 45 anaelimisha jamii. 45, yani ukisikia 45 kikosi hicho. Hicho kikosi hicho kikofea sana, kinaangalia maslahi yao wenyewe. Sio watu wa vurugu, yani 45 ni watu wa vitendo. Kwa hiyo mimi chama langu 45.
Bana, hii hapa ni Kwaro TV kwenye Instagram, niko na wanangu Mapacha Singeli Brand wakali kabisa kutokea Buza Kipera. Umeweza kusikia story ambazo nimepiga nao, umeweza kusikia wasanii ambao hawakubali, wasanii ambao wamepita, wameenda na upepo, au sio bwana, taarifa ziwafikie. Na muda huu hapa mimi niwapishe kuweza kuona burudani ambayo jamaa wako nayo. So cha kufanya muda huu hapa tu ni kucomment hapo kwenye Instagram, kwenye TikTok, kuandika kwamba je, hawa ni wakali? Je, walichokisema kwamba Mbwido Malume si wakali? Sasa kupitia sasa hii session muda huu hapa tunaweza kusikiliza ngoma baada ya ngoma kutoka kwa Mapacha Singeli. Bana, let's go my man. Mimi naitwa Mazingzong kwenye Instagram, kwenye TikTok, Bisho Swazi. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo baba yako na mama yako walikuwa wanakuambia usije kucheza. Sasa kama unabisha wewe njoo mtaani kwetu, mamako baadaye atakuja pale, oh, watoto wale si ni vipi ni aje, nachoka kuelekeza. Shwa.
Kali ya Kitaa.
Yo, ladies and gentlemen, brothers and sisters, bana nikukaribishe kupitia Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Hii hapa ni Kali ya Kitaa na leo nipo Buza Kipera, nimekuja kukutana na wakali ambao wanatoka pande hizi hapa. Bana, huu ni muda wa show time, show busy kama nilivyokuambia, niko na Mapacha Singeli na hii hapa ni Kali Kitaa. Twenzetu kasikie mziki ambao anaufanya. So kupitia kwenye comment pale utadondosha comment zako, utakubali, utasema kama hawa ni wakali kutoka kitaa ama sio wakali. Mimi naitwa Mazingzong, Zera Maelekezo, Bisho Swazi, natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo babako na mamako walikuwa wanakukatazaga kuja kucheza. Bana, hao ni Mapacha Singeli, nachoka mimi. Twende mama.
Si 20 20 20 20 20. Sikiliza. Hoya, usipeleke maua, hakuna weza kwa tamchukua. Hoya, usipeleke nyuki, kuna watu hawataki mamluki.
Jemo, sipeleke maua, hakuna weza kwa tamchukua. Oya we, usipeleke nyuki, kuna watu hawataki umamluki. Ta sasampa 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 sasa tia mikwancha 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 mikwa tia sasampa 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 sasa tia mikwancha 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 mikwancha.
Taarifa na burudani.
I'm good. We. Sikia. Oya watoto wazuri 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 wamebarikiwa. Nikiwapata naogea maziwa. Watoto wazuri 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 wamebarikiwa. Nikiwapata naogea maziwa. Twende wote. Hey. Hey man. Hey. Hey man. Wetu look. Hey. Hey man. Hey. Hey man. Basi twende piga msamba dada. Noneshe miuno. Piga msamba kwanza, noneshe ukicheza kwanza. Piga msamba dada, noneshe miuno. Piga msamba kwanza, noneshe miuno.
We jamani sikiliza, oya kazuri keupe kazuri kasula kake kama kamtoto ila ndo kashepu kake, kichwani picha yake mi bebi wake. Oh, usondoke basi, usondoke Neshi. Sikiliza, naliposema tu kasha kwa wangu, nikatamba kichwa nkavimba mwenzangu. Jamani Neshi dawa yangu, sikujua kujaminisha kosa langu, ndipo nkapenda sipopendwa, nkamwacha nipenda mi na nikamtenga. Labda kwa Kwaro mi nisingeenda, labda nisingemona, macho yasingempendaga. Uona sasa nalia sina furaha, mawazo nawaza, nashindwa kulala, mimi nafikiria neshika nikimbia, sina pa kuanzia, neshika nikimbia, lakini mwenzako naogopa. Twende we, lakini mwenzako naogopa, we, lakini mwenzako naogopa. Sikiliza, oya, naogopa kutenda dhambi, naogopa kufumaniwa. Uwe jamani, yani mwenzako mimi naogopa tu kukwambia. Sikiliza, so kwamba sijui kupenda ila naogopa kukataliwa. Oya, we jamani, kuna jela na gesi, naogopa tu kulipiwa. Sikiliza, ule umbea upashi kuna mwenzako naogopa kusutwa, kupenda wake za watu naogopa kushikishwa ukuta. Oya wewe, lakini mwenzako naogopa. We lakini nini? We lakini mwenzako naogopa.
We, I'm good. We, twende katuni hapo. Tucheze kuchi kuchi kwenye majani. We uwe kajoli na mani teshalokan. Michezo ya ambaluti ya kazi gani? Si tuwe wawili na wengine wakina nani? Tucheze kuchi kuchi kwenye majani. We uwe kajoli na mani teshalokan. Michezo ya ambaruti ya kazi gani? Si tuwe wawili na wengine wakina nani? Basi sikiliza, sikiliza. Utajua mwenyewe nilianza kupendwa kabla sijapendwa na wewe. Hata ukinitenda shauri yako wewe, mibola niende baa nikatu. Sikiliza, usiponipenda utajua mwenyewe nilianza kupendwa. Hata ukinitenda mibola niende baa. Basi twende njoo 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 cheze na mimi. Njoo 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 luke na mimi. Njoo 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 cheze. Asaki macheni sikutaji mundani.
Ay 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 ay. Sikiliza. Ay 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 ay. Ah, sikiliza. Kwa uzuri gani asa dada unataka buku? Uwezo sina mimi nitakupa supu, si unajua kunichiti marufuku. Mimi mtoto wa mwenzio, we jamani, labda mapenzi yanauma, kumbe kunipenda alifuata huduma. Oya noma kilichonikuta, mapenzi yanauma. We jamani, dunia tamu wote, dunia chungu wote, dunia tamu wote, dunia chungu. We jamani, dunia tamu wote, dunia chungu wote, dunia tamu. Sikiliza, Twende, twende, twende. Uzuri nao na shepu nalo, wote umebarikiwa na una sababu haufanani nao, wote umefanikiwa. Mimi kwako sipo, nilikwaga kitambo, demgani anawajaza kama makambo, kwetu mwiko kushea penzi ng'ambo, kudanga kujiuza stakizo mambo. Tatizo kubwa nilimpa sana kipaumbele, tatizo hilo hilo lilimchakamisha mama kama Mayere. Tatizo langu mimi sikuziwaza siku za mbele, tatizo kulaza mapenzi zote mimi nilimpigia yeye. Na sina sita, kumbe tuko sita, katubandao cha utafikiri nyuzi sita, mchemo kapita, asaki kapita, akurudi kwako siwezi tena nishavuka. Sikiliza we jamani, cheza mara mwisho, luka mara mwisho, cheza mara mwisho. Sikiliza oya, nashindwa kuelewana ila nampenda sana, yangu anairiza, mapenzi amechanganya, kifupi anasumbwa mama. Twende shika, Twende sikiliza, twende oya, usiponipenda utajua mwenyewe.
Kali ya Kitaa.
Nilianza kupendwa kabla sijapendwa na wewe. Miata ukinitenga shauri yako wewe. Mibola nende ba nikatumie nilewe. Sikiliza we jamani, mara ya mwisho lini? Mara ya mwisho leo leo, mara ya mwisho lini? Mara ya mwisho leo leo, mara ya mwisho lini? Mara ya mwisho leo leo, mara ya mwisho lini? Mara ya mwisho leo leo. Sikiliza.
Twende. I'm good, I'm good. Basi twende, kama unacheza, kama unajishaua, cheza mara ya mwisho. Cheza mara ya mwisho. Kama unacheza, kama unajishaua, cheza mara ya mwisho. Luka mara ya mwisho. Sijaona ukicheza sana ule dada anacheza chula. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Basi twende, njoo, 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 njoo cheze na mimi. Njoo, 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 njoo luke na mimi. Kwalo njoo, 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 njoo cheze na mimi. Njoo, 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 njoo luke na mimi. Basi cheza mara ya mwisho. Luka mara ya mwisho. Cheza mara ya mwisho, luka mara ya mwisho, basi cheza mara ya mwisho, luka mara ya mazinzo.
Oya mapenzi kinoga kumposti na za mimi, nikianza kumchoka sababu naitafuta mimi, bebi wangu akiniacha siri yake sijui kwa nini, we kumbe nimegundua dawa ya mapenzi sabuni. We jamani, Jumatatu kulewa, Jumanne kulewa, Jumatano kulewa, ila Jumapili kanisani twende twende, ila Jumapili we jamani, Alhamisi kulewa, Ijumaa kulewa, Jumatano oya, Jumapili kanisa. Sikiliza wote Juma kazuri keupe kazuri, oya kama kamtoto ila kichwani picha yake mi bebi wake. Sikiliza we kwanza, ukidati na mimi kuachana hakuna, hata kama tuliachana nikikukumbuka tunarudiana. Alafu ukidati na mimi so lazima nikuposti, mambo ya kutafuta watu kila siku tuache polisi. Alafu ukidati na mimi so lazima nikutumie vocha, mitandao ina akili na maana kaeka mambo ya kukopa. Alafu ukidati na mimi kutumia simu kubwa no, unatumia nini mwenzako nina kitia kino. We jamani, alione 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 ili bwana, alione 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 ili bwana, alione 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 ili bwana, alione alione. Sikiliza, si walitaka tushipirwa, nataka tuishi fema, tuishi kwa matabaka, nyumba moja sambona meka mpaka ne vipita sindo wenye wametaka sana. Mimi nitaanza vipi kuwahurumia, sababu ameshaanza kunya tunapolia, watoto wadogo wakitona na tulisia, mapacha singeli siku hizi wamechenji. We jamani, cheza nzuri yo. Ngoja, sikiliza, sikiliza, sikiliza wote. Kumekucha, kumekucha, kutoa na akili, pamepambazuka asubuhi alfajiri, baba amemwacha mama na mama amemwacha mwana, wote wanapambana, huruma Bwana. Sikiliza, anakwambiaje? Oya, mapenzi yanauma, kumbe akumpenda alikuwa tu anamchuna, japo kidogo angemwonea huruma, amechukua moyo wake.
Akanipeleka far away, uwe far away. Mimi nampenda sababu tondoke katuni hapo.
Awe fawe, nampenda lakini tatizo pei. Fawe, fawe, mimi nampenda lakini tatizo we jamani, ananchanganya nanivurugaga, ananchanganya nanivurugaga, njema unamchanganya, unamvurugaga, unamchanganya, we sikia, kuna sikia, sikia, sikia.
Sikiliza. Tatizo sio pendo tu, nilimpa na moyo wangu aondoke nao, ila vyake vitendo tu vinafanya kabisa nionekane jau, moyo kupenda tena utamani. Nimejaribu kumpata wangu wa ubani, nkupenda tena sizani. Nimejaribu kumpata wangu wa ubani, mi moyo wangu jeuri nini, mi moyo wangu kiburi msolopa, mi moyo wangu jeuri, mi moyo wangu kiburi. Sikiliza, alosema mapenzi pesa sabuni alo, hajakosea, mapenzi anatesa kishenzi na nakaba kwenye koo. Alosema mapenzi pesa sabuni alo, hajakosea, mapenzi anatesa kishenzi na nakaba kwenye koo. Sikiliza nini? Oya, naipenda boda boda japo ishantwa midonda, nishafosi sana ikanifanya. Kuna muda tunagombania abiria unanchapulia, nkatunwali mlango makataka kumua. Asa hayo mambo gani unanifanyia? Ajuzi limenikosa fuso nkaiamba njia, nikanusurika kifo Mungu. Oya, naipenda kazi yangu, boda boda inapendwa na wanangu. Nikiwa lodi na enjoy, nikifunga mziki na furahi. Oya, naipenda kazi yangu, inapendwa na wanangu. Nikiwa rodi na enjoy, nikifunga mziki na furahi.
Taarifa na burudani.
Sikiliza,
Sikia. Wanangu amekuwa mapo, mapo, mapopo, mapo, mapo, mapo. Wanangu amekuwa mapo, mapo, mapopo, mapo, mapo, mapo. Wanangu nikiwa na vibe naenda ba naagiza pombe, nikiwa twende pale katuni. Nikiwa na vibe naenda ba naagiza pombe, nikiwa ba na kunywa naagiza pombe, nikiwa na vibe naenda ba naagiza pombe, nikiwa ba na kunywa naagiza. Sikia. Sikia. Uwe jamani, malaya malaya malaya, kauna danga danga. So Jumatatu so wikiendi popote unadanga. Malaya malaya malaya, aka una chiti chiti. So Jumatatu so wikiendi popote una chiti tu. Hapo hapo tuondoke. Twende vibe tu.
sikiliza wote. We jamani, sikiliza. Oya, wanangu anacheza we uko na bang bang, mwendo kuruka kati we uko na bang bang. Wanangu anacheza we uko na bang bang, mwendo kuruka kati ni uko ku bang bang. Majama na bang na bang, wana bang bang na jemo na bang, ana bang ana bang bang, sina noma ina bang ina bang ina bang bang, atontela ana bang ana bang ana bang bang nini? Sikiliza.
Wakatuni sing. Twende, twende. Leo hii inaonekana kakicha, ama upendo wangu ndo umekwisha. Kwenye foleni ameniacha kwenye mataa, ama maisha yangu ndo yamekwisha. Mabebi usifanye hivyo, takuwa tatizo. Mi mwenzako nimemiss kukuona, ukifanya hivyo itakuwa so. Mi mwenzako nimemiss.
Oya, pretty pretty girl, ulivombika wo, I got time my lo, baby yo malicha jol, sinumize moyo, taniriza wo, we godi nibariki mimi na nipendae, maana siwezi. DJ Katuni mbona sikuelewi kati? Katuni ndo kagani.
Bana, bado tuko sana, migoma ni mingi sana. Naitwa DJ Katuni, yupo kwenye mtambo.
Katuni.
Nachoka mimi. Tuondoke humo Katuni. Bana, kama unafuatilia kwenye Instagram, kwenye TikTok, hii ni Kwaro TV. Ambia mwenzako, ambia mwenzake, hii ni Season 2. Au sio bana, niko na wakali kabisa wanaitwa Mapacha Singeli kutokea Buza Kipera. Mimi naitwa Mazing Zong. Niko na mwanangu Kwaro kwa heshima. Eh bana, kama unasikiliza hapo ulipo kwenye radio, unasikiliza kwenye pikipiki, kwenye bajaji, whatever pale.
Sikia. Watoto sina noma, anaenda kama Mazuna. Awe jayeshi. Toto badi brandi. Atotea we. Watoto wa Buza. Sikiliza. We jamani, pretty pretty yo, ulivombika wowo, I go die mailo. We baby, omalicha jolo, sinumise moyo, chanirisa wowo. Uwe godi, nibariki mimi, na nipendae, maana siwezi bila yeye, nipendae, hata chakula kipiti, bila yeye, usingizi sipati. Godi, nibariki mimi, na nipendae, maana siwezi bila yeye, nipendae, hata chakula kipiti, bila yeye, usingizi sipati. We jamani, nite mtoto atemeke, shachafua kote Mbagala mpaka Manzese. Buguru nishaleta makeke, shacha usela, siku hizi mimi nauza kete. Sikiliza Faza Munde. Sikiliza nini? Wanangu wamepwa mato, mapo, mapo. Wauno wamekwa mapo, mapo, mapo. Wanangu wamekwa mapo, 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 po. Wauno wamekwa mapo, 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 po, po, mapo, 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 po. Sikiliza.
Twende. I'm good, I'm good. Uwezi kataa alinishika mkono, akanipa promo, na jambo kumuacha niliweka mgomo, liniachisha somo, akanipa gono, na jambo kumuacha niliweka mgomo. Sikiliza. We jamani naibiwa, asu twende katuni. Nini? Twende. Oya, nikiwa na vibe naenda ba na giza pombe, nikiwa ba na kunywa na giza pombe, nikiwa na vibe naenda ba na giza pombe, nikiwa ba na kunywa na giza. Oya, nashindwa kuelewana ila nampenda sana. Ana mapenzi yamepungua bwana, au umepata mwingine bwana, mnalia ila kwa machungu. Sometimes namuomba Mungu aloumba wanadamu na ulimwengu.
Kali ya Kitaa.
Nini sipendi lawama kunitukana, ila ananizalilisha sana, roho inaniuma, nampenda sana ila sikia wanangu nini nataka sikia, nataka nisikie tabasamu, nataka nione tabasamu, uwe taba taba taba, nataka nione taba taba tabasamu, uwe taba taba tabasamu.
Sikiliza. We jamani, usipeleke maua, hakuna wenza kwa tamchukua. We usipeleke nyuki, kuna watu hawataki mamluki. Katuni usipeleke maua.
Kali ya Kitaa.
Eh bana, wana ni wengi sana. Hii nilikuwa live kabisa. Eh bana, kutokea maeneo haya ya Buza Kipera, Ushuani kabisa, usobana Uswahilini pia, ambapo mzigo wa Singeli unapendwa kinoma noma. Nilikuwa na washikaji zangu Mapacha Brand Singeli, umeweza kuona jinsi ambavyo vile wanafanya. So cha kufanya ni kudondosha comment yako hapo kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini pale kwenye YouTube kusema kama hawa ni wakali kweli kutoka mtaani, basi tunakuletea kwako wewe ndo ambaye utaamua hawa ni wakali kweli ama ni aje. Mimi naitwa Mazing Zong Bisho Uswazi, natoka kwenye mitaa ambayo utaacha ndala mdogo wangu. Tukutane tena siku na wakati kama huu. We take over like never before. I got you, or you got me. Alela.